Baada ya waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kutangaza kutojihusisha kikamilifu na siasa za Kenya ili kuangazia uongozi wa Afrika, tabaka la kisiasa la taifa la Kenya lilimuunga mkono, akiwemo katibu mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Asubuhi ya leo nilikutana na waziri mkuu wa zamani Raila Odinga ili kujadili maendeleo yake ya kugombea wenyekiti wa African Union Commission, Musalia alisema. Kwa mujibu wa mwandishi mmoja wa Twitter, hatimaye Wakenya wametofautiana na tabaka ka kisiasa na badala yake Odinga wameidhinisha na kuthibitisha kumuunga mkono waziri wa mambo ya nje wa taifa la Djibouti, Bwana Mohamud Ali Yusuf, kushikilia wadhifa huu. Hii ni kufuatia vuguvugu la Gen Z linalohisi kutengwa na uongozi wa Raila hasa baada ya chama cha ODM kukubali wanachama wake kujiunga na baraza la mawaziri wa Rais Ruto, kitendo ambacho wengi wanasema kitakandamiza jukumu la upinzani la kuiwajibisha serikali.